Lazima uelewe, ndo somo hilo. Lazima uelewe kwamba kuna maarifa Mungu aliyoyashikilia na anaweza akampa mtu yeyote saa yoyote. Jifunze kwamba kuna maarifa ambayo Mungu ameyashikilia na yeye anaweza akampa mtu yoyote saa yoyote. Watu wengi tunapata shida sana tunapojitafakari kwa namna tulivyo. Wengine tumejitafakari kutoka kwetu na kuingia kwetu, na hatimaye tukakata tamaa, tukaona haina haja tena kuweza kuendelea mbele, lakini pasipo kujua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amevishikilia kwa ajili yako, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatupeleka kwa hatua, huwa hakurupuki. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba lazima uelewe kwamba Mungu ana vitu vingi sana kwa ajili yako na ameviweka kwenye mikono yake, alafu huwa ana tabia ya kuvifungua kidogo kidogo. Tunaelewana eh? Ana tabia kujivifungua kidogo kidogo. Manake unakapofika stage ya kwanza kuna upako ambao atakupa. Unapopiga hatua kwenda kwenye stage ya pili kuna upako anafanyaje? Anakupa. Alafu unapopiga hatua kwenda kwenye stage ya tatu kuna upako anafanyaje? Anakupa. Sasa watu wengi ambao wanapishana na Mungu ni wale ambao wako kwenye stage A alafu wanalazimisha kuishi stage C. Ndio tatizo linaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwamba akupe sawasawa na stage ulio nayo na akusaidie kwa namna hiyo. Fungua kitabu cha Matendo mlango wa kwanza mstari wa 6, tuanzie hapo. Matendo mlango wa kwanza mstari wa 6, twende tu polepole alafu utaweza kunielewa vizuri. Maandiko anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu? Manake wenyewe walikuwa wamefungwa kwenye wakati. Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Lengo lao kubwa walilokuwa wanaliwaza hawa watu ni ufalme kurudi kwa Israeli. Ndicho kilichokuwa kinawasumbua moyo. Kwa hiyo wakawa wanamuuliza Bwana kwamba huu ndo wakati, wakati huu ndio ambapo Mungu utawarudishia Israeli ufalme. Mstari wa 7 anasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala nini majira ambayo Baba aliyoyaweka katika nini mamlaka yake mwenyewe. Akasema kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye mamlaka yake mwenyewe na hawezi kujua hivi vitu. Na maisha ambayo tunaishi, wapendwa, yamekaa kwa namna hiyo. Kuna watu hawajajua kwamba vitu viko kwenye mikono ya Mungu. Naomba umwangalie jirani yako alafu mwambie kuna vitu vyangu kwenye mikono ya Mungu. Mwambie tena, kuna vitu vyangu kwenye mikono ya Mungu. Na saa vinaponirejea usishangae. Kuna vitu vyangu kwenye mikono ya nani? Kuna vitu vyangu kwenye mikono ya Mungu. Yaani vitu vyako vipo kwenye mikono ya Mungu. Na yeye anavitoa hatua kwa nini? Hatua kwa hatua. Sasa watu wengi tunavunjika moyo Tunapoona kwamba vile vitu ambavyo tunavitaka kwenye hatua fulani havionekani, tunashindwa kusubiri. Bwana asifiwe. Sasa nikasema hivi, ukitaka kujua kwamba kuna vitu vyako viko kwenye mikono ya Mungu, kuna watu wako kwenye nafasi na nafasi waliopo inazidiwa na upako walio nao. Nisikilize vizuri. Unakuwa kwenye nafasi, lakini nafasi unayokuwepo inazidiwa na nini? Na upako. Ehe, okay. Hivi haujawahi kumkuta diwani anakuwa ana sifa kali kuliko mbunge? Yaani vitu anavyovifanya mbunge poteza. Bwana asifiwe. Au unakuta ni tuseme ni mwalimu, si ndivyo? Anakuwa ana sifa kuliko nani? Kuliko mkuu wa nini? Wa shule. Sasa hao watu wa namna hii huwa mara nyingi wakishindwa kuelewa wanaweza wakapotea kwenye ulimwengu, alafu wakafikiri Mungu amewaacha. Bwana asifiwe. Naongea na nyinyi wapendwa, nikijua kwamba kuna watu ambao wamepewa upako mkubwa kuliko nafasi walizonazo, lakini hawajajua habari ya wakati. Ngoja nikwambie kitu. Wakati hawa wanafunzi wanaenda kwa Yesu, wanamuuliza kwamba huu ndio wakati wa Israeli kupewa ufalme. Yaani ulikuwa ni wakati Israeli humwambii chochote. Nisikilize vizuri. Ilikuwa ni wakati Israeli humwambii nini? Chochote. Unajua kwa nini ulikuwa humwambii chochote? Kwa sababu Yesu alikuwepo. Alafu na Yesu alipokuwepo alikuwa anafanya mambo ambayo wao walikuwa wanashangaa. Umenielewa? Ukiangalia kuna kipindi ambako walikuwa wanataka kumpiga mawe Yesu, Yesu akapita katikati yao. Alafu kuna kipindi alikufa mtu anaitwa Lazaro. Nawakumbuka? Si ndivyo eh? Si ndivyo? Alikufa Lazaro, si ndivyo? Yesu akafanyaje? Akamfufua, si ndio? Alafu kwenye hii Matendo mlango wa kwanza wanapokutana na Yesu ni kipindi ambacho Yesu amefufuka. Umenielewa? Na Biblia inasema ameshinda kifo na nini? Na mauti. Sasa Israeli ndani yao walikuwa wanafikiri hivi, kwa sababu tayari Yesu amefufuka, yale majeshi mengine yataogopa. Naomba unielewe vizuri. Bwana asifiwe. Okay. Hivi ulishawahi kuja kwenye ibada, alafu ulipokuja kwenye ibada ukakutana na mtu alikuwa ana kansa, si ndivyo? Alafu baba mchungaji akamwombea yule mwenye kansa akapona, si ndivyo? Hivi mwenye vidonda vya tumbo unajisikiaje? Si unajisikia kwamba nikienda kwa mchungaji pale ni sasa hivi? Hivi unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hichi kilichotokea kiliwapa nini? Kiburi. Wanamuuliza Yesu, wanamwambia sasa, kutokana na hili ambalo tunaliona kwamba umeshashinda kifo na mauti, je, huu ndo wakati ambapo Israeli anapewa ufalme? Hili swali wanajiulizaga watu wengi sana, na ninakufundisha vizuri ili upate kuelewa. Kuna mtu akishapata elimu zaidi ya watu wengine kwenye ofisi huwa anajiita bosi moja kwa moja na anataka kunyenyekewa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yaani moja kwa moja anataka kufanyaje? Kunyenyekewa. Sasa shida inakuja, unataka kunyenyekewa majira ambayo sio ya kunyenyekewa. Maana ni kweli elimu unayo, lakini sio majira ya wewe kunyenyekewa.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Okay, tutaenda polepole tu mpaka utanielewa. Na usiponielewa tutamwomba Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tumevipata kwenye maisha tukashindwa kuvilinda. Kuna watu walikuwa wana karama kubwa sana ndani yao. Lakini nisikilize, Mungu anapoweka karama ndani yako, anaweka na majira sahihi ya ile karama kuonekana. Umenielewa? Ukilazimisha karama ionekane nje ya muda, utapigwa. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Mnanielewa? Maana yake ni hii, kuna siri ambayo iko kwenye moyo wako, hautakiwi uitoe mpaka yafike majira yake. Ukiitoa kabla ya wakati unapoteza. Na alikuwa na mtu mmoja alikuwa ananihadisia, walikuwa wamekaa kama marafiki, akawa anaelezea kitu ambacho anataka kukifanya. Bwana, mimi nataka nifungue biashara fulani, alafu na ile site naiona iko vizuri. Ehe. Amekaa kama wiki mbili, anapita kwenye ile site, anakuta kimefunguliwa kitu kile kile alichokisema. Na kuja kuchunguza ni rafiki yake yule yule aliyokuwa anaongea naye. Bwana asifiwe. Sasa muulize jirani yako, ni mambo mangapi umeyapoteza kwa kuwahi wakati ambao ulikuwa haujatimia? Kwa sababu Yesu angewaambia Waisraeli, nendeni, huu ndio wakati wa kupewa ufalme, kwa sababu mimi nimefufuka. Kwa hiyo mkipita katikati ya Warumi, unafahamu dola iliyokuwa inawatawala ni ya Warumi, si ndivyo? Kwa hiyo anawaambia mkipita katikati ya Warumi mkisema Yesu amefufuka, watawaachia, si ndivyo? Yesu akasema hawa nikiwaachia watapigwa hawa. Akawaambia hivi vitu vimefichwa. Kwa nini anawaambia vimefichwa? Ili waendelee kuviombea. Kuna vitu ambavyo tunaviona ndani alafu havitokei, tunatakiwa tuviombee kwanza. Kuna mtu leo akisimama hapa akiombea pepo likatoka, ameshapata hamu ya kwenda kufungua kanisa. Umeelewa? Na anakuja na ushuhuda, anakuambia baba mchungaji, yani nikihubiri namna hii unaona watu na anaenda anafungua kanisa. Sasa angalia kitu ambacho shetani anakifanya. Kwa sababu ni nje ya majira, chochote ambacho utakifanya nje ya majira kinahitaji kibustiwe. Mgeukie mwenzako mwambie chochote ambacho unakifanya nje ya majira kinahitaji kubustiwa. Wangapi wananielewa people? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo nimesema inahitaji hekima ya Mungu kubwa sana kukusaidia vitu viwili, kwamba ule upako ulionao ikiwa ni mkubwa, Mungu akusaidie kufika kwenye nafasi inayoendana na upako ulionao. Lakini jambo la pili, Mungu akupe hekima. Biblia inazungumza kuhusu mtu anaitwa Suleiman. Alikuwa ni mtoto wa Daudi mfalme, si ndivyo? Maandiko anasema akapewa ufalme. Umenelewa? Akapewa nini? Ufalme. Ufalme ni cheo. Mwambie mwenzako ufalme ni cheo. Ufalme ni nini? Ufalme ni cheo. Akajiangalia vizuri, akasema mbona cheo nilichonacho na upako nilionao haviendani? Yaani cheo ulichonacho na upako ulionao ufanyaje? Haviendani. Maandiko anasema Mungu akamjia mtu anaitwa Suleiman, akamwambia nikupe nini? Akamwambia baba, ninaomba upako unaoendana na nafasi nilionayo. Unajua aliombaje? Nipe hekima, maana hekima ni upako ule. Nipe ufahamu ili nijue namna ya kutoka na kuingia mbele zako. Maanake cheo na hali yangu haviendani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, unaweza ukawa una cheo ambacho hakiendani na hali yako. Mungu akupe maarifa na hekima uendane na hicho cheo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa sababu Unachopaswa kuelewa, kila stage ambayo Mungu anakupa kwenye maisha, anakupa na upako wa kuweza kuihimili hiyo stage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema kuna watu wengine sasa unakuta yeye upako ni mkubwa, alafu cheo ni nini? Unadhani anatakiwa aombe nini tena? Aombe hekima na nini? Na maarifa ya kutoka na kuingia mbele za nani? Za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukafika kipindi ukitumwa unasema ananitumaje? Hajui elimu yangu. Haleluya. Wangapi wako kwenye ofisi ambazo wanawaongoza wana elimu kubwa kuliko wao? Hamtaweza kusema hapa. Bwana asifiwe. Au wangapi wako kwenye ofisi ambao unawaongoza wana umri mkubwa kuliko wewe? Yaani ukigundua bosi wako ana umri mdogo kuliko wewe, omba hekima na nini? Bwana asifiwe. Omba hekima na nini? Maana kuna saa atakutuma usimwambie mimi ni babako. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakaa kwenye cheo pale alafu anakaa na umri wa kwake. Unamwambia Bwana nisaidie jambo fulani, hajui kwamba mimi ni mama yake. Ofisi unasema mimi ni mama yako. Kinachofuata ITV. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo nitataka uombe mbele za Mungu akusaidie kukupa upako unaoendana na nafasi, au akupe nafasi inayoendana na upako ulionao. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Akupe nafasi inaendana na nini? Maana yake naposema hivyo, kuna mtu analia hapa anasema, Mungu, elimu yangu na nafasi yangu haviendani. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe nafasi inayoendana na elimu yako. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwingine anasema, Baba, yani ndoto nilizonazo na mtaji nilionao haviendani. Ninakuombea Mungu akupe mtaji unaoendana na ndoto iliyo ndani ya moyo wako. Hicho ni kitu kibaya? Unataka utaki? Bwana asifiwe. Haleluya. Akupe vinavyofanyaje? Vinavyoendana. Sasa kanisa la leo ninaloongea nalo, mara nyingi wakipata shida hawasogei. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani unatakiwa ufanye kitu fulani alafu unakumbushwa kitu fulani. Unatakiwa ujenge, unakumbushwa habari ya ugonjwa. Unatakiwa ununue kitu fulani, unakumbushwa habari ya kitu fulani. Wangapi walishawahi kukutana na hayo mazingira? Si tunaelewana wapendwa? Msije mkafikiri kwamba ninacheza. Ninaongea kitu ambacho namaanisha na ninataka tuombe neema Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba Mungu anakusubiri mahali fulani, lakini unacheleweshwa mahali fulani pasipo wewe kujua. Yaani kila stage Mungu anayokupa, anakupa na upako wa kuweza kutembea hapo. Wakati Suleimani hajawa mfalme, hakuwa na hekima na ufahamu, ila alipoupata ufalme, Mungu akamimina hekima, akamimina ufahamu ndani yake. Na mimi nakuombea, unapofika kwenye stage ya pili, Bwana amimine neema ndani yako. Haleluya. Si tunaelewana kanisa la Bwana? Sio watu wanakaa, mimi siwezi, siwezi. Huwezi nini? Nani amekwambia huwezi? Ngeukia jirani yako, mwambie nani amekwambia huwezi? Mwambie tena nani amekwambia huwezi? Mwambie tena nani amekwambia huwezi? Tena mwambie nani amekwambia huwezi? Bwana asifiwe. Yaani iko hivi, unaweza ukawa una sura ngumu sana, lakini ikifika majira ya Mungu kukupa mume, ghafla unageuka asali. Usiende kwenye kioo ukaanza kujilaani pua yako. Mungu wangu, nyie mnacheka, sio kama mnafikiri natania. Mungu, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Yaani kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavituma katika majira yaliyoamriwa. Unanielewa? Mungu anavituma katika majira gani? Yaliyoamriwa. Ukiona ya kwamba vitu haviendi sawa sawa, jua kwamba majira hayajafika. Ikifika saa ya Mungu anafanya jambo jipya kwako. Usijikatie tamaa. Usijikatie nini? Usijikatie nini? Tamaa. Maana Mungu anaachilia upako ambao unaendana. Yaani nilishawafundisha nikasema Mungu ana tabia hii, anaweza akayageuza macho ya mtu kengeza likaonekana ni nini? Kurembua. Yaani mtu ampiga namna hii, alafu Mungu anageuza, mtu akiangalia anaona hivi yani. Mwambie mwenzako achana na Mungu. Mwambie tena achana na Mungu. Mwambie tena achana na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani tulivyoumbwa wanadamu huaga hatunaga kitu ila tunapewa na Mungu. Sawa sawa eh? Alafu mwambie hivi mwenzako, mgeukie, mwambie kiuhalisia wewe haujawahi kuwa na akili na haujawahi kumiliki akili. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama wananielewa hawa watu. Hivi unanielewa vizuri? Haujawahi kumiliki nini? Haujawahi kumiliki, ila akili unapewaga kipindi ambako unapewa cha kufanya. Kiuhalisia mimi sijawahi kumiliki akili. Ila baada ya Mungu kunipa nyie washarika, ndo akanipa akili ya kuishi na nyie. Ndo maana haujawahi kukutana na mtu na rafiki yake, sio wewe, si rafiki yangu, si ndivyo eh? Yaani kiuhalisia nikikuangalia nasema huyu ni mwenda wazimu moja. Ila serikali inatuma barua ya kukupandisha nini? Alafu nikikutana na wewe na kuona nini? Kawaida. Twende kitabu cha Kutoka, Kutoka 31. Nikufundishe kitu pale. Kutoka 31 mstari wa kwanza. Maandiko anasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila za Yuda, nami, hebu sema nami, sema tena nami, nami nimefanyaje? Anasema nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili pale ndo unakutana na kwa nini mtu anapewa akili. Twende tuanzie pale mwanzo waone vizuri, watakuwa hawajaona. Twende mstari wa kwanza pale. Ehe, soma kwa nguvu. Ehe. Ehe. Anasema angalia, nimemwita mpuzi mmoja. Yaani kwa lugha nyepesi, nimemwita mpuzi ambaye hajawahi kumiliki nini? Akili. Kwa hiyo ukiona umepewa nafasi, usije ukajiona unafaa kuliko wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nitakuonyesha tu. Kuna watu wakishapewa nafasi anaanza kujiona kwamba bila yeye mambo hayaendi. Umeelewa? Sasa angalia, huyu Bezaleli ni mtu mmoja ambaye hajielewi. Mwana wa Uri. Mwana wa nani? Wa Huri. Wa kabila za nani? Za Yuda. Ehe. Nami nimefanyaje? Ehe. Ehe. Na nini? Anasema yani huo ujuzi, maana yake Mungu anasema hivi, ukimwona mtu anatengeneza baskeli alafu kaiendesha baskeli, ile baskeli sasa yule aliyetengeneza asijisifu, kwa sababu Mungu aliona watu hawana usafiri akaamua kuwapa usafiri. Mungu akiona watu wamekosa kitu fulani kwenye ulimwengu, humtumia mtu mmoja ili kuwapa watu kile kitu. Sijui kama unanielewa. Hey. Nimesemaje? Nimesema hivi, Mungu anapoona upungufu wa kitu mahali, si ndivyo?
Anamtumia mtu mmoja ili kuwapa wale watu nini? Kitu. Maana yake mimi mchungaji Prosper, bila nyie waumini mimi sio mchungaji. Mungu ameona kuna namna fulani vitu haviendi, vinahitaji mtu wa kiroho asimame mahali. Kwa hiyo anamtafuta muombaji mmoja awasaidie nyie. Kwa hiyo muombaji hata kila kona haimaanishi kwamba huduma imekufa, ataletwa mwingine. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyo tumepewa kwa ajili ya wengine. Anasema abuni kazi ya kila aina. Ehe, nini kinaendelea hapo? Ili abuni kazi za ustadi na kuwa fundi wa dhahabu na fedha na washaba, ehe, na kukata nini? Vito na kutiwa mahali na kuchora miti. Kwa hiyo Mungu anasema huyu nimempa hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu anachagua watu wasio na kitu, anawapa kitu. Kwa hiyo nakuombea hata ulioko mahali hapa, usijidharau kwamba hauna kitu. Ikifika majira ya Mungu ya kutaka kukupa kitu, atakupa ili uweze kuwa msaada kwa wengine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana anasema aliye dhaifu aseme mimi ni nani? Aliye dhaifu asemaje? Aseme mimi ni nani? Aseme mimi ni nani? Kwa kinywa unakiri. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu iko saa isiyo na jina Mungu atanipa kama alivyowapa wale. Iko saa isiyo na jina Bwana ataniwezesha kama alivyowawezesha wale. Usiogope kwa sababu hujamiliki gari, kuna saa utamiliki Bwana akipenda. Usiogope kwa sababu haujajenga, kuna saa utajenga Bwana akipenda. Usiogope kwa sababu hauna elimu, iko saa utapata elimu Bwana akipenda. Majira yaliyoamriwa. Ukiona hausomi, jua kwamba hauna cha kutatua na hiyo elimu yako. Unajua unaweza ukakutana na watu, mimi nataka kusoma mchungaji, unamwangalia kwamba ana kitu cha kutatua. Unaenda kusoma ili uwe nani? Labda kama Mungu amekufunulia. Unajua ndio maana tukapewa ndoto, eh? Si ndivyo, eh? Ndio ile nikakwambia unakuwa na upako mkubwa kuliko nafasi ulio. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikimbilie tu kwenda kusoma kama hakuna la kufanyaje. Ndio maana kuna wengine wameenda kusoma alafu wamerudi wamebaki pale pale, hakuna chochote. Yaani yeye na ambaye hajasoma viwango draw. Lakini unaweza ukawa na cheo kikubwa alafu upako unakuwa nini? Vyote vinahitaji nini? Neema ya Mungu. Si ndivyo, eh? Okay. Huyu Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi alikuwa ana hekima kubwa sana. Alikuwa ana upako mkubwa sana, lakini hakuamua kuingia kichwa kichwa. Unajua, nikufundishe watoto wa Mungu, hata kama una elimu kuliko baba yako, mheshimu baba yako. Umeelewa? Hata kama una hela kuliko nani, mheshimu nani? Unajua kule Moshi kuna wenzetu akishapata hela anataka baba yake amwambie shikamoo mwanangu. Na wazee wengine wanaingia kwenye mtego wa kusema shikamoo nani? Wanamwambia shikamoo mwanangu. Alafu na mtoto anaanza kuitikia akifikiri kwamba ametusua maisha, lakini kumbe ametengeneza shimo la uharibifu. Mwambie mwenzako, adabu, heshima na utii viwepo hata kama una upako mkubwa kuliko wengine. Mgeukie mwenzako mwambie tena. Kwa sababu kuna watu wamepoteza kwa sababu ya kushindwa kujua hivyo vitu. Umeelewa? Na kufundisha hekima maisha. Anasema akajibu na kusema mimi ni kijana. Hebu sema mimi ni kijana. Maanake anakiri nafasi yake kama kijana ni ndogo mbele ya nani? Lakini upako alionao kama kijana ni mkubwa kuliko nani? Lakini hakuamua kuingia kichwa kichwa. Anasema hivi, na ninyi ni wazee sana, kwa hiyo nilijizuia. Anasema nilijizuia kwamba hapa natakiwa niongee, lakini ikabidi nifanyaje? Nijizuie. Alijizuia kwa sababu gani? Kutunza heshima. Kutunza nini? Heshima. Japo alikuwa na kitu zaidi. Bwana asifiwe.
Okay. Anasema nilisema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe hekima. Tuendelee pale mstari wa 8. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu hapa akili. Soma kwa nguvu hapo. Sema tena, lakini imo nini ndani ya nani? Na wapa nini? Akili. Manake hii akili inaingia kwa kijana, inaingia kwa nani? Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anataka waelekeze kwamba nyie mnajiona mna hekima, lakini mimi ninaweza nikapewa akili na nani? Na Mungu. Alafu nikatatua tatizo ambalo hata nyie msingeweza kulitatua. Hii kitu anasema mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, Mungu amekupa. Na kumbuka, Mungu akikupa haitakiwi iishie kwenye mikono yako. Kuna watu wakipewa wanamiliki, ndiyo hatari ilipo. Mwambie mwenzako, ukishapewa akili ukapewa na mali, hata siku moja usiimiliki. Haleluya, haleluya! Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Si tuko pamoja? Si tuko pamoja? Okay. Kwa hiyo anasema shetani ametaka kuwapepeta ni kama vile ngano. Taka kuwapepeta. Shetani ametaka kuwapepeta. Alikusudia kwamba kwenye familia hatasoma mtu hata mmoja. Na alikusudia kwenye familia hatafika chuo kikuu hata mtu mmoja. Alafu Mungu anaingia kazini, anamtafuta mmoja, anamjaza upako wa kuvuka. Mwambie mwenzako, upako wa kuvuka. Asema ametaka kuwapepeta ninyi kama nini? Kama vile twende pale. Soma kwa nguvu sasa kuliko nguvu zote. Okay, swali langu, mitume walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Yesu anasemaje hapa? Lakini nimekuombea. Ehe. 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 Kwa hiyo ni wewe kwa ajili ya nani? Kwa hiyo isifike sehemu Petro aseme unajua mimi ni mwombaji mkubwa sana. No. Umeombewa, usimame wewe, alafu uimarishe nani? Maanake wangepigwa wote kusingekuwa na wa msaada. Mungu amekupa wewe uwe msaada kwa nani? Kwa wengine. Mgeukie jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Mwambie umeelewa sasa. Alafu mwambie kila upako juu yako una sababu. Mwambie tena kila upako juu yako una sababu. Sasa nakufundisha, kama ukigundua upako juu yako una sababu na ukatekeleza ile sababu, hautakaa ulie njaa wala shida hata siku moja. Nataka nikwambiaje, Mungu akikupa upako fulani ukautekeleza sawasawa na mapenzi yake, milango yako itakuwa wazi, kila kitu utachofanya kitafanikiwa. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana akuunganishe na kile unachopaswa kukifanya. Nenda rudi, utakuta unasema mchungaji, biashara haiendi. Haiendi kwa sababu ulipopewa uliacha kutoa sadaka, maana ulipaswa utoe sadaka. Iligoma kwa sababu ulipopewa ulitakiwa umtumie mama yako, hujawahi kumtumia. Iligoma kwa sababu ulipopewa ulitakiwa umsaidie ndugu yako ada, umekataa. Sasa unakuja nikusaidie maombi. Tunaomba kama vile manabii wa Baali. Bwana asifiwe. Mimi ninamuomba Mungu. Yaani hapa nilipo sasa, kwa sababu sinajua Mungu anaachilia upako kidogo kidogo. Iko siku atanifikisha kwenye viwango. Yaani unapokuja namwambia Mungu nionyeshe huyu mtu alifanya ujinga gani. Yaani kabla sijakuombea nijue ujinga wako. Kwa sababu kuna watu unawaombea ila walishafanya ujinga. Yaani kuna mtu hupaswi kumwombea. Unapaswa kumwelekeza kwamba wewe umeiba mume wa mtu, kwa hiyo nenda katubu kule. Ndio maana ndoa imegoma. Haleluya. Mwambie mwenzako umemwelewa mchungaji. Mwambie mwenzako umemwelewa mchungaji. Mimi siolewi, mimi sifanyi hivi. Uolewe mara ngapi na wakati una ndoa 174? Okay. Maandiko yanasema hivi, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake. Hebu soma kwa nguvu. Ehe.
Akaenda zake, si ndivyo eh? Twende hapo. Anasema na alipofika, hebu soma kwa nguvu pale. Sema tena kwa nguvu. Vita mara nyingi tunaikutaga kwenye nchi yetu. Na kwenye nchi yetu ndo wanajuaga kwamba hatuna akili, ila hawajui mambo yamebadilika. Kwa hiyo Yesu alipofika kwenye nchi yake, maandiko anasema akawafundisha katika sinagogi lao. Alafu soma kwa nguvu kinachofuata. Hebu soma tena kwa nguvu. Sema tena kwa nguvu. Na mimi nakuombea ukifika kwa wale waliokuloga, wakuone wa tofauti mpaka washangae. Unajua kuna wajamaa wanakutembeleaga usiku, alafu wanajua hauamki. Unaamka asubuhi unakutana nao ofisini, wanashangaa ghafla. He, unasema nini? Kumbe wameshtuka, umefikaje? Hasema na nduguze. Hebu sema na nduguze. Yaani ni namna wanamdogolesha Yesu, wanataka kumchukulia Yesu wa kawaida. Nataka nikwambie hivi, Mungu akikupa akili na maarifa hauwezi kuwa wa kawaida. Watalazimisha uwe wa kawaida, lakini haitawezekana, kwa sababu ikitoka imetoka, kurudi ni pancha.